Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wasaidizi wako tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ndoto ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inatimilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Maji imepewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais. Alisema ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais amezungumza na ametupa sapoti Wizara ya Maji. Hii ndio kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini ninachotaka kukisema, usione vyaelea ujue vimeundwa. Pamoja na kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais, lakini nataka niwaambie ndugu zangu wana Bujora na wana Kisesa, mna mbunge ambaye anetosha mpaka chenji na baki. Mheshimiwa Kisanga, yeye ndio amepaza sauti kwamba wananchi wake wa Bujora wana changamoto ya maji. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 3, leo kazi hii inaonekana. Tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa mbunge wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Wizara ya Maji hatuna kisingizio. Mradi huu una fedha, sisi tunataka maelekezo yako, twende tukaikamilishe hii kazi ambayo umetupa ili kuhakikisha wana Bujora wanapata huduma ya maji safi na salama. La mwisho, kwa dhati ya moyo nimpongeze sana mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji ya Jiji la Mwanza, dada yangu Nelly. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jiji la Mwanza kulikuwa na kelele za maji. Nikasema hapa ninamleta nani? Mungu ameniongoza, nimemleta Nelly. Si injinia, huyu ni afisa mahusiano, alikuwa pale Dar es Salaam. Lakini amekuja kwa muda mfupi, kazi ambayo ameifanya ametuheshimisha sisi Wizara ya Maji. Wakina mama wanaweza, tena wanaweza sana. Piga makofi mengi sana kwa mkurugenzi. Amekuja hapa Bujora pamoja na ujenzi huu, hakusubiri tenki likamilike. Amefanya mradi wa Quick Wins, mradi umekamilika, watu wameanza kupata maji, tunaenda kumalizia ili tenki kubwa. Ninachotaka kusema, kazi ya wanabujora itakuwa kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanapatikana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.